Mimi naitwa Francis Mtalaki, lakini katika hizo siku zote ambazo tumekuwa tukishughulika na mambo ya corona mwezi na zaidi, tumevaa maski sasa. Nauliza, kwa research labda inaweza kupunguza maambukizi kwa asilimia ngapi? Na utafiti huu labda umefanya wapi na nani? Nakubali kwamba inapunguza maambukizi, lakini kuna mwingine anasema kama nimefunika mdomo na pua ama nina matatizo ya kiafya, hususan kwa wale ambao labda hawawezi kujifunika kwa muda mrefu, watafanyaje?
Swali zuri kweli kweli. Kama mimi hapa kujifunika kwa muda mrefu ni kazi kweli kweli. Lakini Dr. Minja uko na sisi, tujibie, utafiti umefanywa wapi?
Hilo swali la barakoa ni nzuri sana, lakini naomba tulizungumzie kwa pande mbili, kwamba ukivaa barakoa, hasa hizi barakoa za nguo ama barakoa za kawaida za mtaani, nia ni kupunguza kasi ya wewe kuambukiza wengine, sio kinga kwako. Nadhani hicho ni kitu cha msingi sana, maana nadhani ndugu aliyeuliza swali anauliza kwamba yeye akivaa barakoa inamsaidia, inamkinga vipi yeye na anamkinga yeye kwa asilimia ngapi? Cha msingi ni kwamba yeye anapovaa barakoa anakinga wengine, na najua wazi katika nchi zetu ambazo zina joto na kadhalika, kuvaa barakoa ni ngumu kuivaa muda wote. Kwa hiyo tunashauri uvae barakoa unapokwenda katika sehemu za jamii. Kwa hiyo ukiwa nyumbani na kama hauna mgonjwa mwenye dalili za corona, hamna haja ya kuvaa barakoa. Na cha pili, barakoa special ambazo ziko kwa wahudumu wa afya, yani kwa maana ya N95, hizo ndizo zinazuia maambukizi kwa wahudumu wa afya. Hizo hatushauri kwamba watu kwenye jamii wavae barakoa za N95.
Haya. Sawa sawa. Basi Libe, umezungumzia kuhusu kujikinga zaidi kwa kutumia barakoa. Mtu anaweza kujiuliza, tumekuwa tukielezwa sana kuhusu kunawa mikono yetu vizuri, vile vile kutumia barakoa, lakini kuna njia nyingine basi?
Ni kweli Mary, swala la barakoa nimeliingiza tu kwa sababu ya kuonesha namna huo ugonjwa unaweza kukaa kwenye hewa. Sasa wataalamu wamesema kuna namna kama tatu au nne za kuweza kujikinga ambazo hazina gharama kubwa. Namna ya kwanza ni kuhakikisha unanawa mikono mara kwa mara na kwa sabuni, kwa maji yanayotiririka. Na namna ya pili ni kukaa nyumbani. Kama huna kitu cha lazima kwenda kufanya nje, kaa nyumbani. Na namna ya tatu, hata ukienda nje, jitahidi sana kuzuia mikusanyiko ya watu, kwa sababu huyu mdudu ni hatari na anasambaa kwa kasi ya ajabu sana. Asante.